Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi daima. Tunaendelea kumtukuza Bwana ambaye ametupa nyakati hizi ili tuweze kusema kwa nafasi yake. Tunashukuru pia waongozi wa kanisa ambao waliweza kuona ni vema tuweze kukuja kuhudumia kundi la Mungu katika usharika huu. Tunasema asante kwa kutukubalia jambo hili. Na ninyi Wakristo wote ambao mmekuja, tunasema asante kwa ujio wenu. Tunaamini Mungu ataweza kutubariki sote pamoja kwa neno lake la leo. Amen. Siku ya leo tutaweza kusoma neno la Mungu. Tutalisoma katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura 4 shairi la kwanza mpaka 10, lakini maelezo yetu itaendelea mpaka kipande ya 5. Lakini kwa sasa tutasoma Waamuzi sura 4 shairi la kwanza mpaka ile shairi la 10. Tutasimama kwa usomi wa mashairi haya ya Waamuzi sura 4 1 mpaka 10. Basi tusome katika jina la Yesu Kristo. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani, aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekaa katika Harosheti na mataifa, alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea watu wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Basi Debora, nabii mkewe wa Lapidoti, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Beteli, katika nchi ya vilima vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakamkwendea awaamue. Huyu akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoamu toka Kadeshi Naftali, akamwambia, Je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika milima ya Tabori watu 10,000 wa wana wa Naftali na wana wa Zabuloni, nami nitakuvutia Sisera jamiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mikononi mwako. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kadeshi. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kadeshi, wakamkwendea watu 10,000 wakimfuata. Debora naye akaenda pamoja naye. Hili ni neno la Bwana. Basi tukae. Wakati Wakati tumekaa kwa usomi huu ambao tumefuata, tunataka tuweze kufikiria neno ambalo linasema Mkristo ni balozi wa matumaini katika nchi ama kwa watu wenye shida. Mkristo ama mfuasi wa Kristo ni balozi, ni ambasader wa matumaini katika nchi yenye shida. Hiyo ndiyo neno kubwa ambalo tunataka kulifuata kwa wakati huu. Na neno hili tunalifuata kwa sababu tunapenda kila mmoja wetu aweze kuimarisha matumaini yake na aweze kujikuta ya kwamba yeye pia ni yeye ambaye anaweza kusaidia mwenzake ili aweze kuendelea kumtumainia Mungu ambaye ndiye mshindaji wake. Tunasema neno hili kwa sababu neno hili ndilo linafunga juma ambalo linaitwa juma la uraia. Katika Sebeka, juma ambalo linakuwa ndani yake independence ama uhuru wa nchi, inakuwa pia fursa kwa kanisa kwa kuweza kufundisha Wakristo namna gani wanaweza kuwa wasitwaye wazuri, waraia wema katika nchi yao, wakiwa pia Wakristo wema katika kanisa lao. Namna gani mfuasi wa Kristo anaweza kuwa raia mwema ama Mkristo mwema katika kanisa lake. Na juma hili litafungwa kesho, tuseme siku kuu ya uhuru wa nchi yetu, siku kuu ya independence ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ndiyo sababu tunaona mfano wa mama na baba ambao waliweza kujionyesha katika nchi yao, nchi ambayo kwa siku zile ilikuwa nchi inatawaliwa na watu wengine, alafu watu hawa Mungu aliweza kuwainua wakaweza kuimarisha matumaini kwa watu wa nchi yao. Na hapa tunafuata mfano wa Debora na Baraka. Ndio wataweza kuongoza mazungumzo yetu kwa kutafuta kuelewa namna gani tunaweza kuwa waraia wema, namna gani tunaweza kuwa Wakristo wema mahali Kristo ametuweka. Tunajua ya kwamba raia wa Kongo ama nchi ya Kongo kwa siku hizi inapitia kipindi kigumu cha historia yake. Ukiona kumeisha miaka mingi, wanahitaji kuwa zaidi ya miaka 30, nchi iko inayumbayumba na inakosa kabisa msimamo halisi, na watu wanajiuliza tufanye nini kusudi nchi yetu iweze kuwa pia na usalama kama nchi zingine. Mahitaji yamekuwa mengi na watu wanakosa ni wapi tena wanaweza kuendea. Watu wanakosa matumaini. Kwa kujenga upya kunahitajika raia ambao wameimarisha matumaini yao katika neno la Mungu na katika kuishi katika umoja. Tunajua ya kwamba tunaposema raia, Wakristo nao pia ni wanani? Ni waraia. Ni kwamba mambo ya nchi inahusu pia Wakristo. Hivi Mkristo hawezi kuona kama ile ni mambo ya watu wengine. Mambo ya kuboresha nchi inahusu Wakristo.
Na kwa sababu Wakristo ndio wanaitwa kuwa nuru na taa ya ulimwengu, lazima wawe pia waraia wema ambao wataonyesha namna gani Mkristo anaweza kuishi, namna gani nchi inaweza kukua. Tukitafuta mfano wa mraia mwema, akuwe nani? Akuwe nani? Mkristo, si vile? Kama tunatafuta mfano wa mraia mwema, inaomba akuwe Mkristo. Hivi lazima kanisa lifundishe Wakristo namna gani wanaweza kuishi katika nchi yao, namna gani wanaweza kupenda nchi yao. Hivi maneno ya kuhusu uraia lazima kanisa liweze kuifundisha kwa Wakristo kusudi waendelee kukuwa mfano bora katika nchi mahali Bwana aliweza kuwaweka. Siasa ya nchi yetu imejulikana kama yenyewe inakuwa na wanasiasa wanaotumikisha rushwa, ambao wanatumikisha ukabila, wanatumikisha uchawi, wanatumikisha ushirikina na mambo mengine maovu. Hivi kukuwa mwanasiasa, Wakristo wanaanza kuona kama haiko vizuri Mkristo aingie katika siasa, kwa sababu wameona wale ambao waliokuwa nao wakiingia katika siasa, wanawaona mara moja wakibadilika. Waliweza kuimba pamoja nao, waliweza kuomba Mungu pamoja nao, lakini wakati tu wanatoka na kusema wanakuwa wanasiasa, kuna wamoja wao ambao wanabadilika, hawaenendi tena kufuatana na njia za Kikristo. Wanawaona wamebadilika kiwango. Sasa kukua siasa imeonekana imekamata neno lengine, imekuwa sawa sinonime ya uongo. Wakisema ile ni siasa, kama mtu anasema ile ni siasa, maana yake anataka sema ni nini? Si ni uongo? Ndio vile hivi siasa, neno siasa imepoteza maana yake halisi. Siasa imekuwa kama ni kusema uongo, asema nilifanya tu vile, ni siasa tu. Pourtant siasa ni kusema namna gani tunaweza kuishi vizuri katika nchi. Ile ndio preoccupation ya mwanasiasa. Lakini leo neno siasa imepoteza thamani yake, imepoteza maana yake halisi kwa sababu ya wanasiasa ambao wameanja kuenda tofauti na ile ambayo ingelipaswa kukua. Kama unataka ujitajirishe mbio mbio, uingie munini? Msiasa. Na ile utajiri wa mbio mbio ni utajiri wa wizi. Unaiba mali ya watu, ya raia, unaiba mali ya umma, unaanja ujisha viwanja vya watu. Alafu watu wanajiuliza siasa sasa ina maana gani? Alafu Wakristo wanataka kuonekana kama wanajitia pembeni pembeni kwa sababu yale ambayo wanaona haiko mfano mzuri. Hivi katika somo letu la leo tutaona namna gani mfuasi wa Yesu Kristo ataweza kuendelea kuimarisha matumaini ya taifa lake, akijionyesha yeye mwenyewe kama mfano bora wa raia wa kweli. Hivi Mkristo ajionyeshe kama mfano bora wa nini? Wa raia ya kweli. Sijui kama raia, ile terme, ile Kiswahili cha raia akose ni cha mpya kwetu, hatukizoee. Tushazoea Kiswahili cha kuchangana changana na français. Un bon citoyen, citoyen wa un citoyen modèle. Mkiswahili tuseme nini? Mwananchi. Mwananchi awe mwananchi mwenye iko model. Mkristo ajionyeshe ya kwamba yeye ni mwananchi, ni citoyen mwenye iko model katika nchi yake. Na hapa jinsi nilisema, tunaona mfano wa watu wawili, Na watu hawa ni nani na nani? Ni Debora na nani? Na Baraka. Debora na Baraka. Hivi ulizo letu la msingi ni la kusema namna gani mfuasi wa Kristo atakuwa raia bora katika nchi yake. Namna gani mfuasi wa Kristo atakuwa raia bora katika nchi yake. Na neno hili tukifuata maandiko ambayo tumesoma ya Waamuzi sura 4 na hata ile kipande cha 5, kuna mambo mane ambayo tunataka tutilie mkazo. Jambo la kwanza linakuwa kwa ile shairi la kwanza mpaka shairi la 6 la kipindi cha 4. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu anainua watu kwa kujenga matumaini ya raia. Mungu anainua watu kwa kujenga matumaini ya raia. Ilikuwa nyuma ya miaka 20 ya mateso. Miaka 20 ya mateso chini ya utawala wa Yabini mfalme wa Kanana, ambaye alikuwa na jemadari mkubwa wa jeshi lake ambaye alikuwa anaitwa Sisera. Nyuma ya miaka hii 20 nchi ya Israeli iko katika utumwa, katika kutawaliwa kisiasa na watu wa Kanana, na mfalme wa hiyo nchi kwa wakati ule alikuwa Yabini. Bwana akainua katikati ya Israeli watu hawa wawili, Debora na Baraka. Na watatu ambaye si Mwisraeli tutamtaja ni Yaeli. Hapa tunaweza kusema katika kipindi hiki ambacho tumefuata kuna personalite watu 5 ambao wanafanya kazi kubwa katika mashairi haya. Mtu wa kwanza ni Yabini, mfalme wa Kanana, ambaye alitawala Israeli kwa miaka makumi ngapi? 20. Wana wa Israeli walikuwa sous domination, walikuwa katika utawala wa Kanana kwa miaka 20. Mtu wa pili ni Sisera. Sisera ni nani? Sisera ni generale wa arme, ni jemadari wa arme ya nani? Ya nani? Ya Yabini. Tunataka tuelewe pia. Tunafuatana pale. Mtu wa tatu ambaye tunaona hapa ni Debora, tutasema juu yake. Na mtu wa nne ni Baraka, na mtu wa tano ambaye tutasema juu yake ni Yaeli. Watu tano tuwajue, ukiwaelewa watakupatia mara moja historia ya Debora yote, ukajua nani alifanya nini na nani ni nani, eh? Utaweza kujua historia yote ya watu ngapi? Tano. Ninasema wale watu tano ni nani? Yabini wa pili, Sisera wa tatu, Debora wa nne, Baraka wa tano, Yaeli. 5 personnes, personnage ya watu tano. Alafu kawajua utaelewa historia yote. Hivi tumesema ya kwamba Mungu ameinua watu wawili ili waweze kusaidia taifa la Israeli. Wanaonyesha ya kwamba kwa siku zile nyuma ya miaka 20 ya mateso, inji ikiwa chini ya utawala wa Yabini, kunatokea sasa jemadari, jenerale wa jeshi la Yabini ambaye ni Sisera. Kwa kuonyesha ukubwa ama nguvu ya Sisera, Wanaionyesha kupitia silaha alizokuwa nazo. Wanasema alikuwa na char ngapi? 900 char. Char mia ngapi? 900 za nini? Za chuma. Haiko huyu chuma. Char 900 char za fer. 900 char, yaani haikukuwa silaha za hivi. Uzito wa nguvu ya Sisera ulionekana kupitia silaha alizokuwa nazo. Na mnajua mu njia ya arme wasoda wa militaire kenye wanaanjaka kujua ana silaha gani. Kama wewe uko na aka kama aka kumbie na mwingine iko na sijue aka kumbie, wanajua ile ni silaha gani. Akisikia mulio atasema, na mulio inamkimbizaka ayo peke na haya kuona tafasa fasa. Akishasikia tu bunduki asema hapana, ile hatuna hayo. Repli stratégique. Mnarekile hivi. Sisera alikuwa na 900 chars, char de combat, 900 chars za fer, yani hamwezi kuingia mkuki ile wakati ni mikuki. Hivi alikuwa na nguvu kubwa, na kwa sababu ya ile nguvu yake akatia Israeli katika oppression, akatia Israeli katika mateso. Israeli wakajikuta kenye wanaweza kufanya ni kujisalimisha tu, na hivi akawatia katika oppression kwa muda wa miaka 20. Muda wa miaka ngapi? 20, si ndio? 20, miaka 20. Iko sasa tulishapita mu miaka 20, kisha kuwa plus de 30 ans. Hivi wakati wanakuwa katika ile utumwa, wanasema kitu kimoja, wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Ile ni kitu ya maana sana katika utumwa wa venta, lakini wakasema lakini Mungu hapana. Wana wa Israeli wakafanya nini? Wana wa Israeli wakafanya nini? Wakamlilia Bwana. Ni kwamba hatutatoka katika utumwa kama hatuyafanya hatua moja ya maana ya kujua ya kwamba mwenye anaweza kututosha katika utumwa ni nani? Ni Bwana yeye mwenyewe. Amen. Amen. Wana wa Israeli wakafanya nini? Ambia mwenzako, wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa sababu yeye pekee ndiye anaweza kuwatosha katika hatari, katika utumwa, hakuna mwingine. Hivi katika hii sasa Bwana anaamsha watu wenyewe watatimiza, kwa sababu Mungu hata kama amesikia kilio chao, hata kuya yeye peke, mwisho atafanya nini? Atatumikisha watu. Wanani ndio wenyewe anatumikisha? Analeta mwanamke, nabii mke ambaye anaitwa kwa jina la nani? La Debora. Mwanamke nabii mke. Wanasema kwamba kwa siku zile asetala, kwa siku zile nabii mke Debora ndiye ambaye alikuwa mwamuzi. Hapa Debora anafanya kazi mbili. Kwanza ni nabii, tena anaitwa, anakuwa nani? Mwamuzi, anakuwa judge. Nabii ni kusema nini? Alikuwa mwenye analeta maneno ya Mungu kwa nani? Kwa watu. Si ndio nabii ule? Tujue katika Biblia, pengine nifanye entre parenthèses. Katika Biblia kuna watu tatu ambao Bwana alitumikisha na Roho wa Bwana alikuwa juu yao. Mtu wa kwanza ni kuhani, mtu wa pili ni nabii, na mtu wa tatu ni mfalme.
Nimesema wangapi? Nabii, kuhani na nani? Na mfalme. Nabii ni nani? Nabii ni mwenye analeta maneno ya Mungu, anaileta kwa watu. Kuhani ni nani? Kuhani ni mwenye analeta maneno ya watu, anaileta kwa nani? Kwa Mungu. Tunaelewana pale? Maneno ya watu anaileta kwa Mungu. Yeye ni intermediaire kati ya watu na nani? Na Mungu. Na mfalme ni nani? Ni yule ambaye iko juge, analeta, iko intermediaire kati ya watu, anaamua maneno ya wanani? Ya watu, iko katikati ya watu, lakini naye ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Na watu sasa hapa Debora anajue role karibu mbili, kwa sababu ile wakati kulikuwa hakuya kuwa bado mfalme. Mfalme atakuya nyuma baada ya Samueli kumteua nani? Kumwanga mafuta kwa nani? Kwa Saulo. Si ndio vile? Hivi Samueli hayakuja hapa, tungali kwa wakati yenye hakuna mfalme. Wangali wanasema mfalme, juge anajue role ya mfalme pia, ana juge njo mfalme, tunaweza kusema vile. Mwenye anaamua maneno ya watu. Debora hapa anajue role ile ya nabii mwenye analeta maneno ya Mungu kwa watu, na anajue pia role ya muamuzi, ama tuseme mfalme, tuseme mchungaji, sababu mfalme alitajwa pia mchungaji. Alitajwa mchungaji wa taifa la Mungu. Watu walimwendea Debora. Watu walimwendea Debora, alikuwa wanaonyesha kwamba walipanda kwake kwa sababu alikuwa anakaa kwenye mti wa nini? Wa mtende. Mti wa mtende. Ni mti wa ngazi. Alikuwa anakaa kwenye mti wa ngazi, na watu walikuja, wanaume na wanawake, ili aweze kuamua maneno yao. Walimtilia confiance mwanamke. Ninasema mwanamke kwa sababu na Biblia inasema nabii mke, wanarepete ile sana, ni kwamba kuna kakitu ambako kanaonekana, kwa sababu kwa wakati ule mwanamke katika Israeli alijulikana kama mwenye hawezi kukamata uongozi, mwenye iko mdhaifu, iko chombo kidhaifu. Kisoma Yeremia ataonyesha ya kwamba wakati wanaume wameshindwa, Mungu anaweza kuamsha sasa wanawake njoo wakuwe juu. Amen. Ule ni Yeremia anaonyesha ile. Hivi Mungu analeta mwanamke. Hivi wana wa Israeli wanamkwendea, yaani wanamtilia confiance. Ni kwamba Mungu anapotaka kuinua mtu anamkubalisha pia. Mungu anapotaka kukutumikisha hata ukuwe mdhaifu, lakini Mungu anakukubalisha. Tunaelewana pale? Mungu ndio mwenye anakukubalisha, kwa sababu kazi ya Mungu haiko kazi yenyewe unafanya kwa nguvu yako, lakini unaifanya kwa uwezo wa nani? Wa Mungu yeye mwenyewe. Na Mungu anafanya namna yote akukubalisha. Mchungaji kama huyu anaweza kuwa na akili, lakini kama hamumkubali, mtasikia maneno yake, mtasikia vyake. Itaomba nini? Itaomba Roho wa Mungu amkubalishe katika mioyo yenu, amuweke katika mioyo yenu. Mchungaji asipokuwa katika moyo wako, hautabarikiwa na maneno yote yenye anasema. Hata aseme namna gani kisha alifunzwa, kama haumkubali usema ona na kichwa yake kisi, ona na kiburi, ona na urefu yake. Ile ndio itakuwa na kwa preoccupation yake, ona gisi anafanana, ona na gisi. Hautasikia maneno. Inaomba kwanza umpende, umkubali. Hivi wana wa Israeli walimpenda Debora kama muongozi wao kwa siku zile, wakamkwendea. Ndio vile Biblia inasema walimkwendea ili awaamue.
Kama unakuwa na shida hauendee mchungaji wako akusaidie, basi utakuwa na unajifungia baraka. Unakuwa na shida, endea mtu mwenyewe unaona huyu Bwana amemuweka mbele yangu ili anisaidie, umwendee. Yakobo alisema mtu wa kwenu amegonjwa, afanye nini? Mwenye amegonjwa afanye nini? Aite wazee wa kanisa wamupakae nini? Mafuta, na waombe, na kwa kuomba kwa imani ule mtu atafanya nini? Atapona. Endea mtumishi wako. Amen. Usiendelee na problemi na kusumbua. Mwenye Mungu ameweka hata kuwe kiana kukushinda, ufanye nini? Umwendee. Okay, kama yeye njo presida wa kwaya, unakuwa na shida yenye kuhusu kwaya, umwendee. Kila mtu, haiko huyu tu njo muongozi, kila mtu ni muongozi. Kama ni presida, kama ni mwalimu wa Ecole de Dimanche, kama ni nani, ule mwenye amewekwa kuwa muongozi umkubali. Usipomkubali basi hautafanikiwa na huduma yenye Mungu aliweka katikati yake. Hivi wana wa Israeli walitia konfiance yao kwa Debora, wakamwendea. Nilifurahia ile kwa sababu ukiona jiografia utaona ya kwamba walipanda, ni safari waliofanya ili wamwendee mwenye Mungu aliweka kwao, na ni nabii mke muamuzi. Atakuweka mdogo mwenye Mungu ameweka pale, yeye njoo tu mwenye baraka za Mungu zitapitia kumfikie. Amen. Baba yako atakuwe waye, yeye njoo baba yako. Usiseme huyu ni baba ni wa mfupi, mie haiko baba, sitampresente. Ule tu njo baba yako. Ule tu njo bwana yako. Hata ukuwe na mali kumshinda iko kilema, ule njo bwana yako. Mupresente tu, useme voici mon mari, voici mon épouse. Ule tu njo wako, ujifungie kuyeye, hakuna mwingine. Nabii mke watu walimwendea. Alafu kitu ambacho kinaonyesha pia usujaa wa huyu ni kwamba Baraka sasa naye Mungu anamfunulia. Wakati wana wa Israeli wamelilia Bwana, Mungu akafunulia ule mwanamke ya kwamba ni wakati sasa wa deliverance. Le temps de la délivrance est arrivé. Baada ya miaka 20 wakati wa Bwana umefika. Nilipoona miaka 20 ni 10 fois combien? Ni 10 fois combien? Fois deux. Na nasema katika Ufunuo mateso yetu ya siku 10, yaani muda ambao umepimwa hata urefuke kidogo kuliko ulivyokuwa, kuna wakati mwisho wake utaishi, utafika. Matatizo mwisho wake uko. Hata tumalize miaka ngapi katika utawala wa watu wengine, kuna wakati mwisho utafika. Hata ukuwe na siku ngapi za matatizo, krize inakuwa mingi, kuna siku moja Mungu atakuchekesha. Amen. 20 ans itaisha. Wakati 20 ans ilipofika, haiko kusema njo wakati Debora alikuwa, Mungu akafufua sasa, akaonyesha, akafunulia Debora yale ambayo inaweza kutendeka, na anamuonyesha ya kwamba kuna mtu ule jemadari mwenye iko tu ndio mwenye Mungu atatumia kwa kuweza kuokoa. Na alafu akatuma watu kwa jemadari wa jeshi la Israeli. Na ule jemadari ni nani? Ni Baraka. Akaenda kumwambia kusanya watu 10,000, watu wengi toka makabila mbalimbali, ili watu hawa wapate kupigana na ule Sisera. Kuna mambo ambayo yaliweza kumchukua kuacha Debora anakuwa na msimamo huu. Ni imani yake kwa Mungu. Alijua ya kwamba Bwana Mungu ni Bwana wa majeshi ambaye ametoa amri. Anasema Bwana ameamuru. Bwana ameamuru. Ukisoma kipande cha kwanza, shairi la kwanza lilisema ya kwamba Bwana kwa sababu ya makosa ya Israeli aliwaweka katika mikono ya Yabini mfalme wa Kanaani. Sasa baada ya miaka 20 yule Bwana aliyeweka Israeli katika mikono ya Yabini ni yeye sasa tena anasema ameweka Sisera katika mikono ya nani? Ya Baraka. Mko mnanifuata pale? Kuna wakati tunakuwa na shida, tunafikiri adui ndio mwenye ametushinda, lakini kumbe ni Bwana ambaye tuko naye alikubali ile jambo itufikie. Wakati wake utakapofika tena ule ule Bwana atafezeresha ile jambo mbele yetu. Amen. Bwana aliyeweka Israeli katika mikono ya Wakanana ya Yabini ni yule sasa tena ameweka Sisera jemadari wa Yabini katika mikono ya Baraka jemadari wa Israeli. Ni Bwana ameamuru. Bwana ni Bwana wa majeshi, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu ambaye anatawala vyote. Hakuna kitu ambacho kinampita. Iwe ya Yabini, iwe Sisera na ile silaha zake nzito nzito hazina uwezo kuliko Mungu. Haleluya! Uwezo ni wa nani? Ni wa Mungu. Hivi Debora alijua imani yake kwa Mungu ilikuwa hivi, akijua ya kwamba hakuna Mungu mwingine, hakuna mwenye uwezo kuliko uwezo wa nani? Wa Mungu. Bwana ameamuru. Bwana ameamuru na ameweka Sisera katika mikono yako. Panda upigane naye. Tunaweza kusema vita ya Baraka ni vita ya nani? Ni vita ya nani? Ya Mungu. Mungu ndiye anapigana. C'est le combat de Dieu. Vita yetu si yetu, ni vita ya nani? Ya Mungu. Hivi Debora wakati ameelewa hivi, akamtuma Baraka aweze kukusanya watu waende wapigane vita ambayo wamejua paravaske wao njo wako washindi. Bwana ameweka Sisera katika mikono yenu. Mungu ndiye ataipigana. Hivi Mungu anatumikisha watu jinsi anavyotaka, anatumikisha vyombo vidhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawashinde kwa nguvu yao, hata wakuwe na nguvu ya aina gani, silaha ya namna gani, Bwana ndiye anapigana. Mnakumbuka mtu mmoja aliona mtu mwingine mrefu mwenye silaha na mangabo zinamzunguka, akamuona na kuja. Wakati alimuona akasema, ninakuja kwako kwa jina la nani? La Bwana. Hakukuwa na silaha, hakukuwa hata na upanga, alikuwa tu na kamjereti na nini na kalogota himajue tano. Kwa sababu alikuja kwa uwezo wa Mungu, akapiga ule mtu, ule mtu akaanguka, akakamata upanga wa ule mtu akakata kichwa chake. Haiko kwa silaha njo Bwana anaokoa, lakini Bwana ni Bwana wa majeshi, yeye ndiye ni Bwana wa ulimwengu wote. Anaposema mimi naokoa, anatumia njia kwa kuokoa. Amen. Hivi Baraka sasa Anaonyesha kitu cha pili ambacho tunaweza kusema hapa ni utii wa neno na umoja. Baraka anasema kitu kimoja, hajione yeye pia, lakini anapenda tena ashikane na nani? Na Debora. Anasema kama hauendi sitafanya nini? Mimi siendi. Kama unaenda basi tunaenda pamoja. Debora na ule usujaa aliokuwa nao akasema bo sawa, ninaenda, lakini ushindi hautakuwa kwa mkono wako. Bwana ataweka ushindi kwa mkono wa nani? Wa mwanamke. Yaani ni Debora ni Baraka, hakuna mwenye ataua nani? Sisera. Mungu ataleta mtu mwingine mwenye ataua sasa nani? Sisera. Wanaenda pamoja kwa vita. Hii inatendeka kwa kuonyesha ya kwamba Mungu alitaka kuonyesha ya kwamba nyie mko bure, ni vita mwenye unaipigana ni nani? Ni Bwana. Vita ni ya nani? Vita yako ukasema unapigana ni yako, utashindwa. Achia Mungu afanye nini? Akupiganie. Haleluya. Achia Mungu afanye nini? Apia, ambia mwenzako, achia Mungu akupiganie. Achia Mungu akupiganie. Hivi wanaenda kameme pamoja. Na kule kwenye wanaenda pamoja ni kwamba kitu ambacho tunaweza kusema kwa kujenga nchi, kwa kujenga jamaa, kwa kujenga sijui kitu gani, kunaomba vitu viwili. Kunaomba utiifu kwa neno la Mungu na kunaomba umoja. Kama vitu hivi viwili vinakosa kwenu, hamutaweza kitu. Tii Mungu, enenda kufuatana na maagizo yake. Uendelee kumfuata hata kama hali itaharibika namna gani, jua Mungu iko na hawezi kukuacha. Hata miaka ipite mingi namna gani, magonjwa umekuwa nayo siku mingi, Mungu iko, anajua siku atasema stop kwa jambo hili. Amen. Na kitu cha pili, umoja. Hata ikuwe katika jamaa, mume na mke kama hawashirikiane pamoja, hawataweza kufanya kitu fulani katika maisha yao. Iwe katika kanisa, kama hakuna umoja, mkianza kubaguana huku na kule, au mimi siko kwa ile jambo, kwanza ile parcele wanaiuza juu ya nini? Si tungelifanya hivi kwanza kwanza. Kama haungane na wengine, basi utastuka kitu kenye Mungu anapenda kikue kilishakuwa, na wewe uko unaangalia, haushiriki baraka za kile kitu. Kama ni wakati wa kusema Mungu ametuonyesha ni wakati wa kumaliza hii parcel, tumejikopesha pesa, mufee kila mtu na wewe unatumika kwa nguvu, muungane nyie wote kwa pamoja, mtaweza. Na nyumba ni vile, kama mwanaume anaanza kufanya mambo yake hashirikishe mwanamke, vile vitu unaenda kaona vilishaenda ovyo ovyo. Inaomba mshirikiane nyie wote pamoja. Mambo mawili, kwa kuweza, kwa kujenga hata nchi hii. Nchi yetu hatutaijenga wakati tungali tunasema hawa ni watu fulani, hawa ni watu fulani. Kama hatuyaishi umoja sie wote, nchi hatutaiendelesha. Tutakuwa tuna katana katana. Huyu ni mu, huyu ni munya, huyu ni munya. Ile mamunya inaharibisha nchi. Pahali ungelienda lima shamba yako, kumbe kwa sababu huko munya, basi shamba hautailima. Ile nilifurahia wakati Debora anaambia Baraka aende tafuta waaskari. Hakuwatafuta kwa kabila moja, kwa nafasi moja. Aliwatafuta, anasema kwa nchi ya Neftali, kwa nchi ya Zabuloni, kwa nchi ya enda leta watu. Arme haizi kuwa ya watu moja. Arme inapaswa kuwa yenyewe inachangana makabila yote.
nchi itakuwa mzuri. Hivi Mkristu kukuwa mfano bora ni Mkristu mwenye amepoteza, ameacha ile mbali ile mambo ya kusema huyu ni wa fulani, wa fasi fulani, vile haviko tena kwake. Utaona nchi yetu kama hatuyatosha ile mambo na hatuya kuweka bien ile mambo ya kusema huyu ni, huyu ni, huyu ni, nchi na haiyakuwa salama. Ile ni kitu yenye kanisa lazima ipiganishe. Mkanisa msikue mambo kama yale. Kanisa ipiganishe mambo kama haya kusudi sote tuungane pamoja kwa kujenga nchi. Kwa hivi Mungu akatumia sasa mtu mwingine, Yaeli. Mungu akatumia mtu mwingine kwa kuua Sisera. Nilisema Yaeli alikuja sasa, alitoka ili akutane na Sisera. Kuna kwa sasa bravuru ya mtu mwingine, mwanamke mwenye haiko Muisraeli, ni Mkeniti, walisema nani? Ni Mkeniti, mtu wa alitoka katika Mkeni, ni Mkeni, ni nchi ambayo tena ilikuwa rafiki hata ya Kanana, haikuwa hata rafiki ya Israeli, lakini alisikia habari ya Israeli, na ule mwanamke kusikia habari ya Israeli ile ikampa ujasiri wa kusema niende nikutane na ule mtu. Lakini huyu mwanamke naye alikuwa mshujaa. Sijui kama wewe unaweza kutanana na askari mwenye iko nakimbia vita, ukamwona, unaweza kumuafronte. Imagine unaweza kuafronte askari mwenye iko nakimbia, sina wewe utapiga mbio. Sasa yenyewe unamuona nakuya na wewe unafanya nini? Lakini mwanamke huyu alimuafronte, ni kuonyesha courage aliyokuwa nayo, lakini akamuafronte kwa hekima, akachukua hekima yake akamkaribisha, akachukua sisteme ya ukarimu, akamkaribisha katika nyumba yake, tante yake, hema yake, na wakati akampatia maziwa, ase kunywa kwanza kwa hii maziwa, alafu sababu alikuwa amechoka akasinzia, akakamata ile yenye inaingizaka hema, ile nyundo yenye inaingizaka hema inashindilia hema mubudongo, akaikamata akaipiga mkichwa cha ule cha Sisera. Na Sisera akafanya nini? Akakufa. Akaita Baraka akuye aone. Alifanya mzuri, alifanya mbaya? Aliua kwa jina la Bwana. Ndiyo tunasema hata kama alitumikisha kitu ambacho hakiombeki kwa kulikuwa sheria ya ukarimu kwa wakati ule, ukakaribisha mtu usimfanyie tena mbaya, ndio sheria. Lakini kwa sababu alifanya hivi kwa kutimiza mpango wa Mungu, tendo lake linakubaliwa. Lakini usifanye vile. Kama unakaribisha mtu kama unakaribisha mtu mtendee mazuri tu. Sababu kumekuwa shida hizi siku, mtu anakukaribisha na kupatia chakula kizuri, kumbe ile chakula ndio yenye itakuua tena. Hivi kukaribisha mtu, sheria ya ukarimu, uendelee na ule ukarimu. Yaeli akafanya hivi, hakukuwa Muisraeli, lakini Bwana akamtumia kwa sababu alitaka aonyeshe ya kwamba ushindi hauko wa watu, lakini vita ni ya nani? Ni yake yeye mwenyewe. Anatumia mwenyewe anapenda kwa kuweza kuleta ushindi. Na baada ya hapo wakaimba sasa wimbo kwa ile kipande ya tano, ni wimbo wa ushindi ambao unaonyesha ya kwamba Bwana ndiye mshindi. Haiko ni Baraka, ni Debora, lakini ushindi ni wa nani? Ni wa Bwana. Hivi wakamtukuza Bwana kusema Bwana ametenda, Bwana ndiye ametukomboa. Ushindi hauko wa mtu, Ushindi unatoka kwa Bwana. Na njoo wimbo ule wa kipande ya 5. Ukakisoma utaona wako wanamtapa njoo Mungu, hawaseme tena mtu mmoja katikati yao. Hawaseme Yaeli, hawaseme Debora, hawaseme, lakini wanasema Bwana atukuzwe. Ushindi ni wa Bwana. Na Bwana ndiye anainua ile. Wakati yenye tunakuwa katika nyakati kama hizi, sisi wa Kristo tunaitwa kukuwa na modele mzuri. Kwa mfano wa Debora na Baraka, tunaitwa kuwa wale ambao wanaleta matumaini kwenye huko, mtu akutane ya kwamba Bwana iko. Na wao usiendelee kusema maana yake tutakufa tu, lakini ambia mtu Bwana iko, atatenda kwa wakati wake. Amen. Mtu mwenye amechoka, pengine ana magonjwa yamekuwa mengi, ambia ule mtu mjengee matumaini kusema hata hivi Bwana iko. Hata unagonjwa, Bwana anajua atakuponya siku moja. Leta matumaini kwa wengi. Kama Debora sema tusimame tuendelee. Watu wanasema basi tutaweza tena, hii nyumba hii krizi imeshakuwa ya mingi, hii parcele tutaiweza tena. Ambia Bwana iko, tutaweza. Amen. Bwana iko, tutaweza. Kwa uwezo wa Bwana tutaweza. Kila mwezi tutakuwa nazieneza tu. Ni ngapi? Omwe wisa dolari. Tutakuwa naieneza tu kila mwezi. Bwana atafanya miujiza yake. Haiko si ndio tutapigana, mwenye anapigana ni nani? Ile unaona mtu mwenye amechoka, pengine amesema mie krizi ishakuwa siku naujisha tena hizi siku, sema Bwana iko atakusaidia. Hivi tujenge matumaini, tuleteane matumaini. Na nchi yetu wakati imeharibika, tuseme Bwana, usiseme ilishaka kufa zamani. Haiko leo ndio tutaijenga tena. Bwana iko atajenga nchi yetu ya Kongo. Haleluya! Umoja utarudi. Hii mambo yenye tuko tunaona itaisha. Tujengeane hivyo matumaini. Bwana iko atajenga nchi yetu. Na atatumia sijui nani. Sijui kama leo ni Trump, sijui kama ni nani. Tuko na observe kwanza. Si ni vile? Atatumia mwenye anapenda, mwenye hata haiko wa nchi hii. Ile mambo ya kusema niachie pale. De père et de mère, ile iko nguvu. Mnaona leo Mungu iko anatumikisha mwanamke katika nchi yetu. Anaonyesha nchi, anaijulisha kwa watu. Si ni mwanamke? Ni nani? Teresa. Mungu iko namtumikisha ambaye ni ministre wa affaires étrangères, iko na fanya kazi kubwa, watu wajue Kongo gisi watu wanateseka. Hata kama hakukuwe solution, lakini ya muhimu ulimwengu mzima umejua na wamefika kupale ya mkubwa wa ulimwengu Amerika. C'est déjà un pas kabambi ku niveau international, ku niveau politique. Ile ni kitu cha kabambi. Si ni cha kabambi sana. Tena ule ni nani? Si ni mwanamke? Wamama msikue mnaji na ninyi mnaweza. Tumekomala mu culture yenye naona kama mwanamke hawezi kitu. Na mara moja naye anajikuta mkalisoloma. Lakini tunaweza. Tuko tunaona wamama wako wanafanya kazi, mwingine ni ministre, premier ministre, na mwingine ni ministre aux affaires étrangères, wako wanafanya kazi kubwa katika nchi yetu. Na hii ni mfano bora kwetu pia kwamba kumbe kuna watu ambao wanaweza kusimama. Mungu anaweza kutumikisha watu ambao tunaona kama hawawezi ili waweze kuleta mabadiliko. Kwa sababu vita haiko ya mtu, vita ni ya nani? Ni ya Bwana.